Kwa awali nilikujuza kwamba kuna ajali ya ndege ambayo imetokea pale Mwanza, ambapo ndege ndogo ya abiria inaonekana kuwa imetumbukia kwenye maji na video zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa ndege ya abiria imetumbukia kwenye maji huku uokoaji ukiendelea. Sasa taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba ni ajali ya ndege ndogo imetokea pale Mwanza. Sasa kwa taarifa ambazo zimetolewa na mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Musa Mbura, amesema kuwa hakuna ajali ya ndege iliyotokea leo kwenye ziwa Victoria jijini Mwanza, bali kilichofanyika ni mazoezi ya utayari. Akiongea na vyombo vya habari kwa njia ya simu, Musa Mbura amesema kuwa haya ni mazoezi ya kujiweka tayari ambayo tumeendelea kuyafanya kama mamlaka za viwanja vya ndege. Miongozo inatutaka tuwe tayari kufanya mazoezi ya mara kwa mara kuhakikisha watu wetu wapo tayari pale inapotokea tatizo, kila mtu kwenye eneo lake awe tayari. Serikali ina airport zinazoziendesha takriban 58. Haya ni mazoezi ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye airport zote hizo. Ndio maana mnaona series ya mazoezi kwenye airport tofauti. Ndio maana tumefanya Kahama na leo tumefanya hapa Mwanza. Kwa hiyo hakuna ajali halisi leo kama inavyoripotiwa, ni mazoezi tu ya utayari. Hiyo ni taarifa ya mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Musa Mbura akieleza kuhusiana na zile taarifa ambayo tumekupa hapo awali kwamba kuna ajali ya ndege imetokea pale Mwanza, lakini anaiweka sawa kusema kuwa ni mazoezi ya kawaida ambayo yanawafanya watu wao, wanajeshi pamoja na watu mbalimbali ambao wako pale airport kuwa tayari kwa ajili endapo accident itatokea basi wawe tayari kupambana nayo. Sasa hii taarifa imetoka pale kwa mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Musa Mbura, si ndio? Lakini taarifa ya kutoka kwa jeshi la uokoaji na zimamoto pale Mwanza ambayo imetolewa na inspekta wa jeshi la uokoaji mkoa wa Mwanza, Inspekta Kamila Laban, anaeleza kuwa mpaka sasa watu 42 wameshaokolewa na jeshi la zimamoto kwenye ajali hiyo. Sasa nadhani tu ni mazoezi ya kawaida ambayo walikuwa wametengeneza kama stunt fulani kwa ajili ya kuwafanya watu wawe active, wawe tayari kwa ajili ya kupambana na kile ambacho kitatokea muda wote, kwa sababu tuliona ajali ya Bukoba ilivyotokea, watu walitoa malalamishi mengi na kusema kuwa jeshi la zimamoto na uokoaji lilikuwa tayari. Naona sasa jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege wameamua kuifanyia kazi tukio hilo na kusema kuwa kwa sasa watafanya series ya mazoezi hayo kwenye viwanja vya ndege vyote 58. Mpaka sasa wameshafanya mazoezi hayo kwenye viwanja viwili, walifanya Kahama, wamefanya leo Mwanza. Kwa hiyo vimebakia viwanja kama 56 vitegemee kutokea kwa matukio kama hayo, yani mazoezi kama hayo ambayo haijulikani ni lini wala ni saa ngapi itafanyika mazoezi hayo, lakini kikubwa ni kuwafanya watu kuwa tayari. Kwa habari na matukio zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, kwa sababu tutaendelea kukupa kile kinachotokea kila saa, kila dakika. Bye bye.